Bana, moja kati ya vitu ambavyo mke wa sasa hivi wa Jux anavyo ni mwanadada ambaye hata siku moja hatujawahi kumuona akibishana na Watanzania au akiwajibu vibaya Watanzania, licha kuna baadhi ya muda watu wengi wanamsema kwamba ana muonekano wa kawaida na vitu kama hivyo, lakini huyu dada Priscilla ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa ana focus na maisha yake, na hata ukiangalia posti zake za Instagram pamoja na Snapchat ni mtu ambaye mara nyingi sana anakuwa anacheka na anafurahi na kila mtu na vitu kama hivyo. Sasa juzi hapa amejifungua na sasa hivi tunavyoongea mtoto wake na wiki kama 2 hivi, na yupo huko Canada. Aliamua akajifungulie Canada na vitu kama hivyo hivyo. Hivi karibuni ataweza kurudi Tanzania, lakini Watanzania wakaanza kumsema kwamba baada tu ya kujifungua huyu dada hajatulia sehemu moja, bado anazunguka na vitu kama hivyo. Bana, kuna story nyingi sana ambazo ziliongelewa kuhusiana na Rita Norbert. Amini kuhusiana na huyu dada anaitwa Priscilla. Sasa bana, Priscilla ambaye ni mke wa Jux, sasa kuna jambo ambalo amelifanya leo. Kuna video moja ambayo aliposti, ni video fulani ya kawaida kabisa, alikuwa yupo saluni, lakini baada ya hapo kuna mke wa zamani, mpenzi wa zamani wa Jux anaitwa Karen Bunjuru. Huyu Karen baada ya kuona kwamba mwenzake ameposti video akiwa saluni anarembwa, naye akasema hapana, itabidi na mimi nikuonesheni nikiwa saluni nafananaje. Baada ya muda mchache sana Karen ameposti hiyo video, na hiyo video inasambaa sana kuanzia siku ya jana, ikimuonyesha Karen akiwa saluni amependeza na muonekano mzuri kabisa, na watu wengi wanasema hivi Jux alijifikiria mara mbili mbili kweli kwamba kweli anamwacha Karen kwa ajili ya kuwa na huyu Priscilla au ilikuwaje? Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanasema kiukweli Karen ni kama amemzidi sana huyu dada Priscilla uzuri na urembo. Hizo ni story ambazo zinaongelewa sana kwamba sasa hivi watu wengi wanasema kwamba Karen ndo mwanamke mzuri zaidi kuliko mke wa Jux sasa hivi. Bana, hizo ni story tu, si maneno yangu, ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana huko Instagram. Nikasema hapana, kwa nini nisikuletee hapa? Nikushukuru sana na uone siku njema.